Waalaikum salam.
Mimi kwa jina naitwa Abdalla Ramadhani Abdalla Kondo Abdalla bin Juma Sakapala. Ni mzaliwa wa Mtoni Kijichi.
Unaweza kwenda zaidi hapo majina yenu. Nenda nenda mpaka mwisho wako.
Mimi kwa jina naitwa Abdalla Ramadhani Abdalla Kondo Abdalla bin Juma Mgunguli wa Mpeta wa Sakapala.
Hapo ndo umegota hapo.
Naweza kusema kwamba
Generation ngapi hiyo?
hii generation kama nane zinafika hizi.
Hebu anza tena.
Abdalla Ramadhani Abdalla Kondo Abdalla bin Juma Mgunguli Mpeta Sakapala.
Mhm. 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 Tisa. Tisa hizo bwana. Wewe watakufupisha. Sasa hivi ehe.
Mimi au ni sisi Sakapala ni wazaliwa Mtoni Kijichi, na kuwepo kwetu Mtoni Kijichi haimaanishi kwamba tuko peke yetu, tuko familia au ukoo kama 10 zinafika. Nikaanza kuzimention labda na kuna ukoo wa kina Maembe. Maembe labda mtoto kama maarufu wa Kijichi wa Maembe atoka kwa familia ya kina Maembe ni Kitwana Kondo.
Ala,
Yeye ni mzaliwa wa Kijichi kabisa, kazaliwa Kijichi.
tunakuona mimi babangu bwana.
Ndio hivyo yeye kazaliwa Kijichi.
Tena napokuita babangu, maanake yeye akinikiri mimi kama mwanaye. Oh, akinipenda sana.
Yeye sasa Kitwana Kondo ni mzaliwa Mtoni Kijichi, kazaliwa Kijichi.
Hiyo najua, hiyo ndo stori zake, ukaa naye yeye anakupa habari za Kijichi tu.
Na baba yake anaitwa Kitwana nani?
Kitwana Selemani.
Anaitwa Selemani Mko nani Kiuno. Maana baba yake alikuwa mlemavu wa kiuno, alikuwa anatembea.
Okay.
Alikuwa mtaga Kondo Kiuno. Jina la utani hilo.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo Kitwana Kondo, labda tuache habari za Kitwana Kondo.
Hapana, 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 hapana.
Au tuache na historia ya
Ushaingia hapo, wewe nenda tu, tutakuja huko.
Labda Kitwana Kondo, labda
Tunakuona mtu tunakono ndo kaifanya Kijichi ifahamike, unajua. Sasa unajua hilo eh?
Dar es Salaam Tanzania, na yule mtu wa kitaifa.
Hakuna mtu alikuwa anahitaji mtu na Kijichi.
Yule mtu wa kitaifa maana anasema Labda useme Kitwana Kondo, yeye kwa alizaliwa peke yake kwa baba.
Endelea, tuende kwa mzee Kitwana. Ala.
Na baba yake akaitwa Selemani Kiuno, maarufu kama Kondo Kiuno.
Nyumba yao ya asili ipo?
Nyumba ya asili. Ndugu zake wapo, ndugu zake wale
Tunaweza tukaipata ya asili hiyo.
sina uhakika nyumba asili kwa sababu maeneo mengi tunajua kule kulikuja watu wa nani ya JKT hao. Walipokuja kununua maeneo kule ya kule mengi asili yalipotea. Vile vile operation kijiji ile ya mwaka 75 watu walitoka maeneo ya asili kule chini kule wakaja huku juu.
Okay.
Sasa unapata sisemu ila kwa jina la asili huko
Nimeelewa. Kwa hiyo zile nyumba za zamani zote zikawa nimefahamu, nishafahamu.
unakuta waliozaliwa wao eh
Endelea.
Kitwana Kondo ni mzaliwa wa kule. Na Kitwana Kondo hata kipindi anasoma alibebwa na babu yake huyu Zawadi Sakapala. Babu yake anaitwa Abasi, baba yake anaitwa Mfaume. Sababu anaitwa Zawadi Ramadhani, Ramadhani Abasi Mfaume. Huyo Mfaume kipindi hicho Kijichi ile kabla barabara ya Kilwa Road unaiona sasa hivi. Zamani barabara ilikuwa inatoka mtoni huko inapita pale Kijichi, pale Kijichi pale ndo ilikuwa kama ni bandari naweza kusema. Sababu njia ya Kilwa Road ilikuwa hakuna. Njia ya Kilwa Road ilikuja baada ya ujio wa missionary. Missionary baada ya kujenga pale nani? Baraza la Maaskofu Kurasini pale. Jimbo kubwa Walipojenga pale sasa ndo akanyua kule juu mission pale juu akakaa pale.
Naam, taibu. Nafahamu pale.
Ndo Buruda akajenga pale. Sasa ilikuwa pale katikati ya Benki Club na maeneo ya kati kulikuwa kuna njia ya kuvuka pale. Walikuwa wanavuka Waarabu na watu wengine wanavuka pale kwenda juu. Kwa hiyo ukishuka pale, ukivuka pale juu pale, hayo maeneo pale juu pale yalikuwa yanamilikiwa na Sakapala, familia ya Sakapala. Akiwemo huyo Kondo au yangu mimi namuita Bula. Ile eneo ile na pale pale na kwa. Na pale kuna mlima mkubwa unapandisha, iko kilima tuna watu wengine hata ukija kwenye historia ya jina la Kijichi, kabla sijafuatilia jina la Kijichi, kuna mlima mkubwa ukipandisha mlima pale unatokea pale juu CCM. Pale kwenye kona pale. Kuna njia ile na Mbagala Kuu. Ile inaelekea Mbagala Kuu. Ile njia ilikuwa kabla ya ujio wa Waarabu. Naweza kusema. Wanasema hivi, ile njia ni asili, yani ile njia ni kubwa kuliko njia iko road unaiona. Njia ile naenda moja kwa moja pita Mbagala Kuu kule, ile ndio kwa Mbagala yenyewe. Ile kwa yote ndio Mbagala. Lakini Mbagala Kuu pale Mbagala Kuu ndio Mbagala yenyewe ndio kwa mjini pale. Inatokea mpaka inaenda kwa kusini.
Taibu.
Umeshaona?
Naam.
Kwa hiyo Kijichi kama hivyo wanasema kuna familia nyingi, kuna familia hiyo akina Maembe ambao wanatoka kama yule role model wetu wa Kijichi ni yule Kitwana Kondo, naweza kusema mpaka sasa hivi. Kuna familia ya Sakapala, kuna Kuchimba, kuna kina Bofu, kina Mkonde, kuna kina Manga, kuna kina Kulunge, kuna kina nani hapo Kuna Maembe tayari huko. Kina Mkonde wa nani hivyo. Kina Dilunga, kina Mwinyigoa. Nadhani kumwe watakuwa wameshafika hao.
Naam.
Kina Mwinyigoa wapo, kina Dilunga. Hata kama kuna sehemu kama nimewasahau watu wasizani. Hata tutapoenda huko mbele tutapata zaidi. Lakini maukoo hizo familia ambazo zilikuwa pale kwa muda mrefu zina zaidi ya miaka 100 zinafika hata kama zaidi ya miaka 100 zinafika.
Na kupita tuseme. Akina Bofu nawajua. Nilikuwa namjua mzee Bofu, alikuwa katika nadhani wanakamati wa msikiti wa Mtoro pale. Mtoro mwenye Mangara. Msikiti wa Zaramu ule. Kwa mjua Bofu, nikumjua na mwana mmoja Bofu akifanya kazi hawa nani ukaita Koretco. Alafu akina Dilunga na wafahamu maarufu kwa mpira, nikimjua sana basi tulifanya kazi pamoja bandarini. Mwenye Goha wengi tu, akina Mwenye Goha wengi wengi, maana ukishasikia Mwenye Goha jua huyo Mzaramu huyo.
Wapo. Wapo wengi. Wapo Miande wale kwa Miande.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni Kijichi. Na Kijichi yenyewe vile vile ina asili yake. Maana kwa uchache au kwa watu waliopata kunihadisia babu zangu au wanaokuwa nao, nakwambia wengine Kijichi wanaweza kukwambia kama nilivyokuambia pale Mtongani kwa kupandisha juu, niko mtoni ile. Maana sio Mtongani, kwa inaitwa Mtoni. Maana Kijichi inaanza kuwa mji kabla ya Mtongani. Umeshaona ni mtoni ile. Wengine wanaanza kukwambia kilima, ila Kijichi kwa baadhi ya research watu walioniambia mimi, labda naweza ukachukulia ile ushahidi wa kuunganisha, inaweza kalamana kidogo. Kwa maana neno Kijichi inatokana na neno mchi. Yaani Wazaramo wanaita kuna mchi na kinu, si ndio? Mchi ule mkubwa.
Naam.
Kijichi kile kijichi kidogo kidogo dogo.
Cha kutangia pilipili.
Kidogo dogo kile. Kile wakiita kijichi kile. Sio mchi, mchi mambo mkubwa kidogo.
Kijiji.
Wazaramo unajua mzao kule maneno kijichi kisema kile kijichi. Sasa wanasema kwamba neno kijichi itokana na zama hizo kipindi cha ujima unasema. Unaweza kutoa za ujima. Zile maneno za kishirikina uchawi. Kulikuwa kuna kinu kilikuwa Toa Ngoma kule. Sababu hata Toa Ngoma nini neno linatokana na mambo ya kiuchawi. Sababu na kinu kilikuwa Toa Ngoma, kile kimchi kilikuwa kijichi. Kile kijichi kile cha kutwangia ule uchawi kilikuwa kijichi.
Kijichi.
Kwa kuna kinu na kijichi.
Vote kwa mbali mbali.
Vilikuwa mbali mbali, kama jeshi sasa wanaweka makombola huku, silaha zingine zinahifadhiwa huku.
Twaibu endelea.
Kwa hiyo kijichi kile kilikuwa kinakaa huku. Ule kinu kilikuwa kule. Sasa watu kina Toa Ngoma, Toa Ngoma yenyewe ile. Kwamba Toa Ngoma pale shule ya msingi Toa Ngoma pale kuna bwawa kubwa pale. Lile bwawa enzi hizo za nyuma, sababu mimi bibi yangu mzaa mama, no, bibi yangu mzaa baba, yeye ni Mbena wa Toa Ngoma, wale Wabena kina Toa Ngoma. Kama unafahamu kina au basi Mtemvu kini kwake, kina Sito Mtemvu wale ni Toa Ngoma, kina Bushiri.
Ngoja bwana, ngoja bwana. Mimi Mama Siti Kilungo ni mama yangu.
Siti Kilungo ya.
Namuita mama yangu kwa vipi? Alikuwa shoga wa mama yangu, alikuwa rafiki ya mama yangu. Na tukifahamiana, si kama hanijui. Abasi Mtemvu mimi kwangu ni mdogo Abasi. Hata dadake Amina marehemu naye sasa hivi nasikia ni mdogo, na wale tulikuwa tunakaa jirani Masaki. Kwa hao unawataja mama Siti unamtaja mimi ni mama yangu.
Ndio. Sasa Siti yule kikini kwao mama ni Toa Ngoma.
Alimbe Kilungo. Alimbe Kilungo sisi mimi na mtaka yetu Bushiri ndio umri wangu mimi marehemu, tukicheza mpira pamoja hapo gerezani hapo.
Kashafariki. Ndugu yake Hamisi. Sasa sisi unajua
Hamisi alikuwa Brothers Hamisi. Hamisi Kilungo alikuwa Brothers.
kitu kama hicho.
Naam. Wote nawajua wale wote wote jamaa zangu.
Sasa mimi babangu kikini kwake ni kule, ni familia ya Wabena watu wa Ngoma wale.
Wabena.
Watu wa Ngoma. Hata kijiji cha ni sawa, katika familia za kwa kijiji kuna ukoo wa Wabena vile vile tu. Kijiji huko kuna ukoo wa Wabena.
Hawa Wabena wa huko bara ama Wabena wa huko?
Wala Wabena unajua kama ninavyokuambia kijiji enzi hizo.
Wametoka huko wakaja Kijichi.
Sasa mama kijiji ilikuwa mjini kabla ya Mtongani.
Ala. Kwa hiyo wale hao si Wazaramo lakini wamelowea.
Wamelowea kwa muda mrefu.
Taibu, endelea bwana.
Hata kama kina Siti hapo. Siti mama babu yake anaitwa Abdalla. Abdalla Mbena ni babu yao. Yule
Walijenga msikiti pale na gerezani pale Mtoa Lindi.
alikuwa hakimu enzi hizo za Uingereza siku hizo. Umeona bwana?
Itakuwa enzi wa Ujerumani sasa si.
Za Ujerumani miaka 50 na nyuma huko. Wale ni wasili walitoka huko Iringa, lakini walienda tu pale kwa malizo na bibi yangu ananiambia yule mzee wao yule, na hata eneo la makaburi lile kubwa pale Ngoma lile.
Aha.
Alitoa huyo mzee Abdalla Mbenda.
Mbenda.
Ndio babu yao na kina Siti.
Sasa Kilungo alikujaje hii?
Wale kina Kilungo ule Toangoma kule ni kikeni kwao.
Ala, ndio pana kikeni kwao.
Upana kikeni kwao.
Lakini wao walikuwa na nguvu kushinda huyo babu yao.
Eh.
Eh?
Yes, unajua na jamii zile zinakuwa zina nguvu, unapata bahati hizo kuna
Kwa hiyo wao wakawa wanafahamika zaidi kwa ubini wa mama yao, sio?
kupata kwa mama yao kutoa ngoma.
Ala, leo mnipa kitu
Si wanataka majaji Rubama, si unafahamu?
vizuri sana Yahya.
Ya Rubama eh.
Sana sana, kina Rubama wote.
Na ndugu yake Ramadhani na Ramadhani wamezikwa pale upande kwa mama yao Toangoma pale.
Ala.
Sasa wale babi yangu mimi kazikwa hapa ni ndugu, unajua sasa tunaona na maisha haya tunakwenda kaliana kaliana mbali kutokana na roho zetu za binadamu na maisha yanayotuzunguka.
Eh, naam,
Lakini ukisema uleze generation, yeye akisema taje generation yake na yeye mnafanana kwa sababu
mnakutana tu katika ende
kitu kama hicho. Hata ukienda pale makaburi yale unakuta huyu fulani huyu fulani ni hivyo. Kama mimi nitavozikwa mimi hapa nitavozikwa na Zawadi huyo. Ukisema tutaje Kipuka kuna
tena. Siku Yahya Rubama amefariki, mimi sikuwa sina habari. Alikuwa nakaa mjini kule, sijui ilikuwa mtaa gani ule nani, karibu na Garden Avenue sehemu zile. Mi napita nyumba yake naijua, nakuta watu wamejazana pale, wakisema Yahya Rubama amefariki. Okay.
Alikuwa jaji huyo.
Tukimfahamu vizuri yeye mzee Rubama Ramadhani yule atakuwa alikuwa idara ya sheria pale bandarini ambapo mimi nilikuwa nafanya kazi. Nani marehemu Salama Rubama, unawafahamu vizuri sana.
Eh.
Hasani Rubama, wengi mashallah, wengi mashallah, tunafahamiana.
Wapo wengi sana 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 sana. Na Mungu aliwajalia. Sasa wale.